Kuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika, naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, akamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapohukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani? Kuhani nani? Tena ni kuhani mkuu. Kuhani nani?
Mkuu.
Mkuu Yoshua. Ambaye alikuwa akijua anatenda ukuhani, akawa anaona kazi ya Mungu aliyopewa haitendeki kwa viwango kama alivyokusudia. Lakini katika kuomba kwake Zekaria anasema, Bwana akanionyesha maono, nikamuona kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaona malaika amesimama karibu naye, mkono wa kushoto malaika. Halafu mkono wake wa kulia alikuwa amesimama nani? Shetani. Lazima ujue kwa nini shetani alisimama mkono wa kulia na malaika alisimama mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake mamlaka ya kuhani yalichukuliwa. Alikuwa hana uwezo wa kuamua, alikuwa hana uwezo wa mamlaka. Mkono wa kuume ndio mkono wenye mamlaka. Ndio wanasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwenye mamlaka, amepewa mamlaka, yani ana mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo hata Yoshua pamoja na ukuhani wake mkuu alivuliwa mamlaka, alikuwa hana uwezo, alikuwa hana utukufu, alikuwa hana nguvu kutenda huduma yake ionekane kwamba ni yake Mungu. Watu wakimuona wanamuona kama muhuni tu. Wanaona kama muhuni huni tu. Hapa nazigaziga moja. Unaona ni mtumishi jamani. Kumbe adui ameshamfunikiza huduma yake. Adui ameshamvika vazi lingine kabisa, akamvika mavazi machafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mstari wa 3 anasemaje? Tusome wote huo mstari wa 3 anasemaje? Wote kwa pamoja mnayoona vizuri. Huo mstari wa 3 kwa sauti. Kwa sauti, si ndio?
Amen.
Soma mstari wa 3 anasemaje? 1 2.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu Kumbe adui alikuja pale, sababu ni moja.
sana.
Anamwambia Bwana, huyu hawezi kutumika. Kwa sababu gani? Huyu amevaa vazi chafu sana. Ndio maana yeye alisimama mkono wa kuume, maana yake ameshika mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema Yesu ametupa mamlaka tukanyage nyoka na nge, lakini wakienda kukanyaga hazikanyagiki, wakienda kuponya hayaponyeki, wakienda kufungua vifunguki.
Amen.
Wanajiuliza kwani shida ni nini? Angalia vizuri, yamkini amesimama mkono wa kuume nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sababu iliyomfanya asimame pale si nyingine, ni nini? Oh. Oh. Ni nini ilichomfanya asimame mkono wa kuume? Nini?
Kizuizi.
Vazi alilovaa sio lake. Amevikwa tabia sio yake. Amevikwa hasira sio zake. Huyu mtu ana kiburi sio chake. Huyu mtu ana wivu sio wake. Huyu mtu ana hasira sio yake. Huyu mtu ni msengenyaji sio yake. Tabia hiyo kavikwa na Lusifa, na kwa sababu hiyo hawezi.
Kukemea, hawezi kusimama ashindane na adui yake, hana hiyo mamlaka, anavuliwa kwa sababu hana huo uwezo tena wa kutenda kazi. Ndio maana kunafika wakati, kuna wakati unakuwa jasiri, kuna wakati unajikuta hata ujasiri umekuishia. Wakati ule ujasiri umekuishia, Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Manake hata moyo nafsi yako inasema niko vizuri kwa Bwana. Kwa hiyo ndio pale unajikuta unasema hakuna la kunishinda, hakuna awezaye kupambana na mimi, kwa maana niko pamoja na Bwana. Ni dhamiri ya moyo wako inakuwa iko inakushuhudia kwamba upo salama, upo na Bwana. Kanyaga nyoka na nge, nao zinakanyagika, na ukipiga zinapigika, ukiinua unazinua, unazipiga chini zinapigika. Kwa sababu gani? Hata moyo wako wenyewe unakushuhudia kwamba uko pamoja na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Lakini kuna wakati hata nafsi yako inakushuhudia. Ukitaka kama sasa sisi nikakanyaga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo huduma yako haiwezi kufika mbali. Yoshua alikuwa anajiuliza. Yaani ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri. Tangu Ezra huko kwenye Ezra usome kwenye kitabu cha Nehemia, ndio inakuja kufika huko. Inazungumza habari moja. Kwenye kitabu cha Nehemia unakuta wanasema Nehemia alikuwa anatabiriwa na Zekaria na Hagai, si ndio? Kwa hiyo watu waliokuwa wamewekwa kuwa watumishi baada ya Nehemia kumaliza kujenga lile hekalu ilikuwa ni nani? Ni Ezra, ni huyu Zerubabeli, halafu ni huyu Yoshua. Ndio wanaotakiwa watende kazi ya Bwana pale. Ndipo Ezra anasema niliposimama ili tuanze kutenda kazi ya Bwana, wakanijia watu wakaniambia, mtumishi wa Mungu, unajua hii Torati tumesoma, kuna watu hapa hapa tena wakuu hapa hapa, mashehe wakuu wameiharifu hii amri, tena wameoa watu wa kutoka kabila zingine. Tasome Ezra utakuta hizo habari. Ezra akasema nikararua mavazi yangu, si ndio?
Amen.
Nikaketi kwa msha. Kwa nini mbegu takatifu imejichanganya na mbegu chafu? Akasema kumbe hata na hawa niliosimama nao hapa na wenyewe kumbe wamejitia unajisi. Akasema alikuwa akitajwa nani? Yoshua. Uko sawa jamani?
Amen.
Ezra akasema nikanyoa nywele nikasibiri nikae kwa mshangao kwanza. Ina maana tunatenda kazi hii yote. Ndio maana vita kubwa, ndio maana mashambulizi. Adui kumbe amesimama mkono wa kuume mwa Yoshua. Ezra akaomboleza, Ezra akatubu, Ezra akaanza kulia. Wakaja wengine wakamwambia, sikiliza mzee, inuka, hii shughuli na kuhusu wewe. Kinachotakiwa hapa, hawa waliofanya haya wavuliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila aliye na kinyago avuliwe. Kila aliyeoa mwanamke ambaye ni najisi avuliwe. Aliyezaa watoto kwa njia ya ndoa wauawe wote, wapigwe, tuondoe unajisi katikati ya Israeli, halafu tumuone nani?
Bwana.
Wewe kuna wakati unafunikizwa. Adui analeta nafunikiza, sema huyu aondoke hapa, na aka tabia kake aondoke hapa. Maadamu aka katabia hata ukaacha ni kikwazo. Kachoyo choyo ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira hasira kikwazo, kuzilazila. Wengine wana nini? Wanasema kuzila. Kususasusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukimwongea kidogo naye anasusa kila kitu. Yaani katabia hako kanafunika huduma yako. Ukikwazwa kidogo tayari wewe ni mtu ambao una mambo, yani una machungu, una hasira, una nini, una mawazo mabaya. Hadi unasema aka katabia Mungu ainuliwi huyu, avuki hapa, abarikiwi huyu, hatavuka hapa. Kwa hiyo huduma, karama za wengi zimefunikizwa, hazionekani. Unaweza kwenda mahali utaimba, utaimba, utatumika, watu watakusikia kama anakuona kama muhuni muhuni. Sababu hatumuelewi huyu mtu, hatumuelewi. Utajaribu hata kwa watumishi wenzako, watumishi wenzako watakuwa wanakutia moyo, jipe moyo, endelea mbele, lakini wakiangalia wanaona kama hapaelewi elewi. Mtumishi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakosa nini? Kibali. Unakosa nini?
Kibali.
Kibali. Sasa leo ondoa.
Amen.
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 Ondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa nini?
Kibali.
Kikwazo. Tunaenda sawa?
Amen.
Alipoambiwa Yoshua vuliwa nini?
Vazi.
Bwana akasema, malaika akasema, ewe shetani, Bwana na akukemee. Alimkemea shetani kwamba toka, huyu ndiye aliyesalia, ni masazo yaliyobaki. Hawa ndio waliosazwa, hawa hakuna wengine walishindwa, hawa wamebaki wamesimama. Lakini angalia na haya masazo yaliyobaki, adui wewe umetia vikwazo juu yao, umetia tabia juu yao, ili maada mtu asipate kibali mbele za Mungu. Nana maana Mungu yuko anatafuta watendakazi. Sasa watendakazi wenyewe amewafunikiza. Malaika akasema Bwana kukemee. Sasa we alikemee, mimi sitoki hapa. Hii nguo yangu yamevaa, tabia yangu hii anayo, hasira yangu hii anayo, uchungu huu anao, wivu anao, fitina anayo, ni mwenye hila, ni mwenye mashaka, ni mwenye kutokuamini. Sasa hapa nimekaa mahali pangu, huyu ni wangu, ni mtumwa wangu. Mungu anasema sasa sikilizeni. Akamwambia waliosimama karibu naye, si ndio?
Amen.
Mvueni nini?
Vazi.
Mvueni nini?
Vazi.
Mvueni hilo vazi. Yoshua kwani asijui kwenda kutoa sadaka, kufanya uvumba madhabahuni. Mtoe kwanza hilo vazi. Akamtoa lile vazi. Akamwambia sasa piga kilemba cha peo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mpige na nguo nzuri. Wakamvika na mavazi mazuri yenye thamani. Biblia inasema wakamvika mavazi mazuri yenye thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo malaika akamwambia, ewe Yoshua, Bwana asema tangu sasa enenda katika njia safi, uzishike amri zake, uyatende mapenzi yake, ndipo pate kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi ningetamani sana wewe uanze kukasirika moyoni, kwa sababu wewe unapenda kukasirikia watu. Sasa leo kasirikia yako.
Amen.
Mwambie hii tabia ili kama tutaomba hata nusu saa, tukaomba dakika 10, lakini nataka ning'oe hichi. Nataka ning'oe hichi. Wewe sasa yani siku zote unanifunikiza hapa. Umenivika viatu sio vyangu, umenivika mavazi sio yangu, umenivika katika tabia sio zangu. Kila kitu kwangu ni bandia. Sasa nataka nivivue. Utaanza kuona huduma pa.
Amen.
Hata moyo utausikia unasema pa. Yaani kama umefunguka vile. Unasema ina maana siku zote nilikuwa natembea na naona niko mtumishi wa Mungu. Mungu nataka nifike mbali. Baba, niinue baba tena baba. Fanya fanya. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wengine, baba muinue, tie nguvu, wezeshe.
Amen.
Mnasema tatizo sio mimi. Tatizo sio mimi. Angalia upande wake wa kuume amesimama nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake Yoshua alikuwa hata hawezi kumkemea shetani, hawezi. Tukikupa mtu hapo muombee ni mapepo, utaweza? Unasikia hiyo nguvu ya kutoa pepo? Unaisikia hiyo nguvu ya kupiga nguvu za giza? Unaisikia ndani ipo ama panapita pita hofu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inapaswa utembee kama jasiri ambaye adui ametoka mkono wako wa kuume.